Lakini iko namna kuqualify back to back inaweza kutengeneza mazingira ya kunyanyua level ya confidence na level ya kujiamini, na pengine tunaweza tukafanya maajabu kuingia kwenye hatua ya mtoano.
Hiyo kwa sasa hivi mimi sioni kama tunakwama pia kwenye experience na exposure. Sidhani kama tunakwama kwenye ile eneo, ila kinachotukwamisha ni maandalizi ambayo mara nyingi huwa tunayafanya kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Hatuendi kwenye mashindano kama tunaenda kushiriki. Tunaenda kwenye mashindano tu kwamba tumequalify, tunaenda kwenye mashindano. Lakini tukiwa na mpango mzuri wa namna ya kujiandaa na mashindano yenyewe, tunaweza kwenda kushindana. Tuna wachezaji ambao sasa hivi barani Afrika ni wachezaji tishio, wachezaji wa ndani, yaani ambao unaweza kuwapeleka taifa lolote na wakacheza, ukawapeleka klabu yote kubwa na wakaenda kucheza, na ukawapeleka kwenye ardhi yoyote wakacheza bila kuwa na wasiwasi. Tuna hao wachezaji. Yaani leo ukiangalia kikosi chetu tu cha national team, wale wachezaji tegemezi ambao tunaweza kuwa nao mpaka 2027. Unaona kina Abdulrazak Hamza hawa, kina Shomari Kapombe hao, kina Pascal Msindo, kina Mohamed Hussein, kina Kibabage hao, kina Israel Patrick Mwenda, kina Msheri, kina Aishi hao, kina Ali Salum. Hao ni wachezaji ambao unaweza kuwapeleka kwenye ardhi yoyote na mkacheza mpira na wasiwe na ile pressure ya kwamba tunacheza ugenini. Na kusiwe kuna kitu kipi ambacho kinawapa hofu kwenye hizo mechi za ugenini. Bado wana uwezo wa kucheza vizuri. Issue ni support kubwa kutokea nyuma. Namna gani ambavyo mashabiki wanaisupport timu ya taifa, lakini namna gani ambavyo watu wengine wadau mbalimbali wanaisupport timu ya taifa. Mara nyingi hata vilabu vyetu watu wakisupport sana vilabu vyetu, unaona hata hamasa inakuwa kubwa na wanafanya vizuri. Tunahitaji kupata hiyo level ya hamasa iwe kubwa zaidi ili tuweze kupiga hatua kubwa.
TV3, TV3, Game on.